Aliyewahi kuwa mfanyakazi wa muda mrefu na naibu mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya DW, Mohamed Abdulrahman, ambaye alikuwa mtangazaji wa idhaa hiyo na baadaye kustaafu, amefariki dunia usiku wa kuamkia hii leo Julai 16 mwaka 2025. Idhaa ya Kiswahili ya DW yenye maskani yake mjini Bonn, Ujerumani, kupitia kurasa zake rasmi imethibitisha kufariki kwa nguli huyo ambaye amehudumu kwa zaidi ya miaka 30 akiwa kiungo muhimu katika kukuza na kuendeleza na kuimarisha tasnia ya utangazaji wa Kiswahili katika DW na nje yake. Alijulikana kwa uadilifu, weledi na mchango wake mkubwa kwa uandishi wa habari chipukizi na jamii kwa ujumla. Amekuwa kielelezo cha uandishi wa habari wa kiwango cha juu na tunamkumbuka kwa mchango wake mkubwa uliogusa maisha ya wengi. Tunatoa pole nyingi kwa familia yake, marafiki, wafanyakazi wa sasa na wa zamani wa DW na wote walioguswa na msiba huu. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina, imesema DW.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.